Tegemeo kwenye familia. Dada wa baa kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa baa ndo kawategemeo kwenye familia. Dada wa baa kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa baa.
Vipi, umeshindaje?
Nimeshinda salama. Habari za utokako?
Ni nzuri ila sio nzuri sana.
Kwa nini kipenzi?
Kazi ngumu. Yaani huwezi amini nimehangaika kutwa nzima lakini nimeuza ndoo mbili tu.
Sasa mme wangu jamani, unavyolalamika hivyo. Sawa, najua ni kazi ngumu, lakini yahitaji moyo mme wangu. Sawa, leo umeuza ndoo mbili, lakini kesho utauza na zaidi. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake, usilazimishe. Labda Mungu leo amepanga tu uze tu hizo dumu mbili.
Yeah. Feti. Mungu anipangie kuuza ndoo mbili kutwa nzima. Yaani shilingi 400 ndio nimerudi nayo nyumbani.
Usiseme hivyo kipenzi changu. Eti usinune basi.
Tatizo makaa, yaani kazi ni ngumu alafu unakuta kipato nacho ni kidogo. Mimi kwa hata sijazoea kufanya fanya makazi ya namna hiyo mwana.
Inatakiwa ujikaze mme wangu. Nadhani usipojikaza wewe, tutaishije haya maisha? Kama wewe tu kwenda kazini leo mara moja tu nalalamika hivyo kweli?
Sasa changamoto ni kwamba kazi pia imeingiza na hasara. Toroli ya watu nimekodi, mandoo ya watu nimekodi, nimeuza ndoo mbili tu shilingi 400. Maana hapa nikisema tena niendelee na hayo makazi kesho tena tunachukua hela ndani tunaenda kuweka labda napo hasara. Tunafanyaje?
Hey, baba, usilalamike hivyo. Jamani. Sawa leo umekoswa, lakini kesho utapata. Siku hazilingani mume wangu. Kwanza nakuona umechoka sana. Ngoja nikuandalie maji ya kuoga.
Wewe shenzi wewe, nimekuwa nakutafuta wewe toka siku ile. Hii. Ulinitoroka siku ile ukala rushwa wewe, chapombe wewe. Ukanisaliti ukala rushwa kwa lio.
Yaani wewe ndio ulikuwa unanitafuta, mimi ndio nilikuwa nakutafuta. Wewe siku ile si ulikimbia ukaniacha nikawa napigwa bapa za nani za panga pale na dadio. Wewe shetani mweusi, takataka wewe machunusi.
Wewe tulikimbia wote, lakini wewe ulikula rushwa wewe. Mimi sikukimbia, wewe ndio ulikimbia. Toka siku ile mimi nakutafuta sikupati. Leo nimekupata wewe. Alafu wewe kuwa na kunywa pombe jua hili kali, watakuja wakushike ayo huko.
Awe, hawawezi. Nani atakaye thubutu kumchezea kisiki chuma cha pombe? Mimi ni mtata. Wewe umetoka zako huko, umetoka zako kijijini, umekuja kututambia tambia, kumbe una lolote na wewe. Wewe una lolote, yani wewe una lolote, huwezi kuniambia chochote. Wewe sasa hivi sikubali kabisa, yani bora lazima aendelee kubaki kwa dadio, kwa sababu na wewe ni ng'ombe ng'ombe tu. Umeona?
Yaani wewe ni kwa nini? Yaani kipi hasa kinakufanya wewe usimlete huyo mtoto hapa nyumbani?
Nimekwambia siwezi kukaa na huyo mtoto na sitaki.
We utaki, kuna kipi ambacho kinakufanya usije naye hapa nyumbani?
Nielewe.
Ungeniambia sababu ambayo inakufanya wewe usimlete huyo mtoto hapa nyumbani.
Nimekwambia siwezi kukaa na huyo mtoto. Una ajenda gani na huyo mtoto? Sitaki kukaa naye. Kwa nini unanilazimisha?
Au labda uniambie kuna siri gani hapo.
Unanichosha. Nimekwambia sitaki kukaa na huyo mtoto na sitaki nimuone hapa nyumbani kwangu.
Nisikilize.
Nikusikilize nini?
Nenda fata huyo mtoto umlete hapa nyumbani sasa hivi.
Mume wangu, nimekwambia sifati huyo mtoto na simleti.
Nisikilize, naenda nikirudi. Nisipomkuta huyo mtoto na wewe nikute umeondoka hapa nyumbani.
Na sasa nasemaje? Mtoto sifati. Na hapa nyumbani sitaki kumuona.
Sasa nisikilize. Nitakukuta.
Yeah.
Okay, sawa, naenda. Nifike nikukute wewe hapa afu mtoto nisimkute. Tutamaliza.
Atoki mtu baba.
Na ndo nakwambia hafati mtu na mtu hatoki hapa.
Kwa nini kwenye ile kesi ulikuwa umenilipa? Ulikuwa umenilipa?
Wewe si tulielewana vizuri ukasema ukifika pale unalipiga.
Mimi nilipeleka ngumi. Eti wewe wanafika pale wanaanza kuzungusha zungusha tu. Uelewi ufanyeje? Yaani wewe ndio huna kila kitu, yaani huna kila kitu. Kuanzia leo sikutaki. Yaani siwezi kuendelea kukaa na mtu ambaye hajitambui. Wewe haujitambui na siwezi kupiga magoti mbele ya shetani. Wewe shetani mweusi wewe. Kaa peke yako. Sikiliza, wewe sasa hivi siwezi kukusapoti swala la kwenda kumchukua Razia kwa dadio. Bora nimwache aendelee na maisha yake.
Wewe nikuulize swali. Nikuulize swali. Kuna ile nyimbo linaimbaga hivi. Muone na komwe lake likitumbo kama lipapai. Wewe unalikomwe wewe ngedere.
Awe. Mimi, yaani mimi nina komwe. Mimi. Na kama ningekuwa nina komwe kwa wewe nifuate nikusapoti mambo yako. Wewe shetani mweusi machunusi wewe. Takataka mweusi.
We ngedere utanikwaza. We ngedere. Unalijua hilo linyimbo hilo? Wewe ni ngedere tu. Mimi lidada lako nalipenda ndio, lakini wewe unaleta tamaa.
Wewe wanaitoa?
Kweli ngedere poli. Nakwambia wewe, mimi siku hiyo ninge kwanza lidio ningeliua mimi, ukajikimbiza ukala rushwa.
Wewe sasa hivi sikutegemea, narudia kukwambia, siwezi kupiga magoti mbele ya shetani mweusi wewe, takataka moja. Muone.
Unajua hili lilevi ni limwe. Wewe ni mwehu.
Ng'ombe wewe.
Sasa we mlevi akutake nani wewe mlevi wewe? Wewe watakuja wakufanye yayu, watakuja wakufanye vibaya wewe. Kaone kama kamepotea Muhimbili haka.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Unaweza ukaniona nacheka ila moyo.
Halo,
Mke wangu,
mume wangu uko salama?
mke wangu sio kihivyo. Uhali gani lakini?
Niko salama mume wangu. Una changamoto gani mume wangu? Unasema uko salama.
Mke wangu, ni stori ndefu. Sifikiri kama tunaweza tukazungumza kwenye simu tukamaliza, lakini naomba nisamehe sana mke wangu.
Haya sawa mume wangu. Niambie uko wapi mume wangu? Maana ni muda sijakuona.
Mke wangu, mimi nipo tu, nitarejea. Ondoa shaka.
Mume wangu utarejea lini? Eh? Mume wangu nimekumisi.
Naelewa mke wangu, nitarejea nyumbani. Haitachukua muda, ni hivi karibuni tu mke wangu. Usijali kuhusu mimi wala ondoa shaka kuhusu hilo.
Bwana shemeji, masuala gani ya kukimbiana ndugu yangu? Tusikimbiane bwana, sisi ni ndugu. Sasa masuala ya kuwa tunaonana tunaanza kukimbiana sio mazuri.
Mimi sio shemeji yako mbwa wewe.
Shemeji, mimi sina ugomvi na wewe sasa hivi, sina makuu na wewe bwana shemeji bwana. Tusikimbiane bwana, njoo tusalimiane.
Siwezi kukusalimia. Yaani wewe sipendi kabisa kuanzia sasa hivi. Shetani wewe. Nakuchukia, yaani nakuchukia dadio. Ng'ombe kabisa.
Bwana shemeji, bwana hayo masakata ya nyuma tuyaache. Sisi ni ndugu sasa hivi. Nimeoa dada yako bwana. Tuache maugomvi ugomvi, tuishi kama ndugu, sisi ni familia shemeji yangu.
Wewe, yaani wewe unataka nitokee nje unizigue, si ndio?
Hapana bwana. Mimi siwezi kukufanyia hivyo sasa hivi. Mimi sio dadio yule wa nyuma bwana shemeji. Mimi nimegundua nimeoa dada yako, sasa hivi naishi na wewe kama ndugu yangu kabisa. Nina upendo na wewe kabisa bwana shemeji bwana. Acha hizo pilika za kuona niona unakimbia. Tunaaibishana, tunashangaza umati bwana.
Bwana wewe, siku ile ulinipiga kabisa, uliniumiza. Sasa hivi sitaki hata nikuone. Ndio maana nimekukimbia, unioni tena.
Lakini bwana mimi naondoka, ila ujue kabisa mimi siku ile bwana ni shetani tu alinipitia kukupiga. Kwa hiyo masuala ya kukupiga hayo sasa hivi mimi sina kabisa kwenye akili yangu.
Nenda bwana, kwenda.
Basi sawa bwana shemeji bwana, lakini ujue sisi ni ndugu, sisi ni familia, tuache hayo masuala mengine, tuishi kama familia bwana. Nimeoa dada yako.
Basi sawa, naomba uniambie uko sehemu gani?
Mke wangu, niamini mimi nitarejea tu, wala hakuna shaka. Nakupenda sana.
Mume wangu unanipenda, unanipenda, umekaa nje muda wote huo. Mke wako sijui uko wapi, sijui unakula wapi, sijui unalala wapi, unaniambia utarejea, utarejea muda gani mume wangu?
Mke wangu, endelea kuwa na subira mke wangu, mimi nitarejea. Nitarejea mke wangu, wala hakuna tatizo lolote. Tafadhali sana mke wangu.
Hapana mume wangu, nimechoka. Nimechoka mume wangu. Hapana, uvumilivu umenishinda mume wangu. Ni muda umeniacha. Eh? Hata ungekuwa ni wewe mume wangu, ungeweza kuvumilia muda wote huo kweli?
Mke wangu, mimi nakuelewa. Samahani sana, nisamehe. Lakini hivi karibuni nitarejea. Haitachukua muda sana, tafadhali. Mama watoto.
Mume wangu, naona una masiala. Wewe hujui tu ni kiasi gani naumia. Haujui ni kiasi gani nina mawazo yaani juu yako wewe mume wangu. Napitia changamoto mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu,
Niambie mume wangu.
nakupenda sana. Nakupenda mno.
Halo. Halo mume wangu. Hii jamani, kakata simu, hata hajaniambia yuko wapi.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
Mume wangu, hebu acha basi masiala.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Jamani.
Dada wa baa ndo kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa baa, dada wa baa kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa baa. Oh.
Ndio. Najua umekuwa msaada mkubwa sana kwangu tangu mwanzo mpaka sasa. Lakini hapa nilipo na maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini mpaka sasa sioni kama kuna njia mimi kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Brother, hapa ni pazuri sana kwa kutazama, lakini sitamani.
Kiufupi ni mazingira magumu sana ndugu yangu.
Kila njia ninayojaribu kukatiza, Kim yupo na yeye ndio kikwazo kikubwa mpaka mimi nakuwa huku. Ni sawa, kuna namna nimekosea, naelewa, lakini sijui natokaje.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua, hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu wa mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya